Ambao Mheshimiwa Rais ameleta fedha kwa ajili ya utekelezaji wake. Mamlaka ya maji ya mji wa Mbeya ndio ambayo inatekeleza mradi huu. Ni mradi mkubwa kama walivyosikia hapa, tutumia jumla yake bilioni 5. Lengo la serikali na Mheshimiwa Rais ni wananchi waendelee kupata huduma hii ya maji, huduma ambayo haina mbadala wake, lazima yatumike maji. Maana unaona Mheshimiwa Rais hata kama fedha nyingi, lakini bado anaendelea kuleta ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma hii muhimu sana. Maji hayo lazima yawe safi, salama na yenye uhakika, lakini pia yasogezwe karibu na makazi na huduma za wananchi ili wasiende umbali mrefu sana kupata huduma ya maji. Hapa tumeshaanza kutekeleza mradi huo, tumeelezwa vyanzo vilipo, lakini pia tumeona eneo hili ambayo maji yanapokelewa, kutibiwa na baadaye najenga pale tenki ambayo yanakuwa stored afu baadaye kwenda kwa wananchi kwa maana ya distribution. Na tupo katika hatua mbalimbali za uendelezaji wa mradi huu. Tumepitia pia nyaraka, tumeona yapo ambayo tumeyaelekeza. Natamani tupate majawabu yake mapema kabisa kama ambavyo tumeelekezana. Lakini Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi katika mradi huu kama walivyotueleza, kwa mwezi wa 12 mradi utakuwa umekamilika. Kamilike kwa wakati, wananchi waanze kupata huduma ya maji kama ambavyo tayari wameshaanza kupata huduma ya maji kama tulivyoelezwa, ili sasa mradi ukikamilika wananchi waendelee kufurahia huduma hii ya maji ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesogeza karibu na wao. Lakini pia kwa ujumla wake wananchi wote tunatakiwa kuendelea kulinda na kuvitunza vyanzo vya maji, sababu ili serikali ilete fedha kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu, kwanza lazima kuwe na vyanzo vya maji vya uhakika. Na mara kadhaa vyanzo vya maji vimekuwa vikiharibiwa na shughuli zetu sisi wenyewe binadamu. Tumekuwa tukifanya shughuli za kibinadamu karibia kabisa na vyanzo vya maji, jambo ambalo linapelekea kupungua kwa uwezo wa uzalishaji wa maji kwenye vyanzo hivyo na hata kukauka kabisa. Sasa kusipokuwa na vyanzo vya maji vya uhakika, inakuwa ni changamoto hata kwa serikali yenyewe kuleta miundombinu, kwa sababu upatikanaji wa maji wenyewe inaweza ikawa ni changamoto pia. Mwenge wa Uhuru oye! Ama ikilazimika hivyo, maana maji yatoke mbali zaidi, ambayo pia ni gharama kubwa kuliko gharama ya kuendelea kuvitunza vyanzo vya maji. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia miundombinu hii ambayo imewekwa na ambayo itaendelea kuwekwa pia iendelee kutunzwa vizuri ili iweze kuhudumia wananchi kwa muda mrefu, lakini pia katika viwango ambavyo vimekusudiwa. Mwenge wa Uhuru oye!
Kuongeza uwezo wa mamlaka wa kuzalisha maji kwa lita milioni 2 kwa siku na kuboresha huduma. Mradi huu unachukua maji kutoka kwenye vyanzo viwili vya mto Hanzya na mto Hasara. Mradi unagharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mfuko wa Taifa wa Maji kwa gharama ya shilingi bilioni 5.153. Utekelezaji wa mradi huu ulianza Machi 2023 na unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2024. Mradi utahudumia wananchi wapatao 42,000 waishio kata za Mwasekwa, Iganzo na Ilemi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi unatekelezwa na wakandarasi wawili kama ifuatavyo, ambao ni kampuni ya Dimuke Construction Company Limited ambaye anatekeleza kazi za ujenzi wa chujio ya kutibu maji pamoja na ujenzi wa tanki ya kuhifadhia maji yaliyotibiwa ujazo wa lita milioni 1.5.
Mbunge wa jimbo la Mbeya Jiji Dr. Tulia Ackson na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akisikia kero na changamoto za wananchi, akapiga kelele, akaomba maombi, akamwambia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba hapa Mbeya Jiji kwenye kata ya Iganzo, kwenye kata ya Mwasekwa na kata hii ya Ilemi zina shida ya changamoto ya maji, na lengo kubwa la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kumtua ndoo mama kichwani. Mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan hataki kuona wala kusikia wananchi wake wanasumbuka. Akatoa fedha zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya mradi huu wa maji, lakini bado pamoja na hayo wananchi hawa wa kata hizo walikuwa wakisumbuka sana maji. Mpaka sasa kwa kupitia mradi huu ambapo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa fedha hizo zaidi ya bilioni 5, umeanza kaya zaidi ya 300 zimeanza kunufaika na maji hayo.
Huu Dr. Tulia ameupambania kwa 100% kuhakikisha kwamba maji yanakwenda kupatikana katika kata za Igodima. Dr. Tulia amefanya kazi siku na mchana na ameendelea kuwa icon ya jiji letu la Mbeya kwa sababu anafanya kazi Ambazo zitakwenda kulibadilisha jiji la Mbeya. Ndugu zangu, mbunge wetu amekuwa mahiri sana na amekuwa anafikika, lakini Dr. Tulia muda wote anawaza na kuiwazia Mbeya namna gani tutakwenda kubadilika. Mbunge ambaye tunaye sasa, tuendelee kushikamana naye, tuendelee kushirikiana naye, tuendelee kuwa naye karibu, ili sisi wote kwa pamoja tuweze kulibadilisha jiji letu la Mbeya.
Kupitia mbunge wetu Tulia Ackson tumepata mradi mkubwa ambao umekuwa ni ukombozi kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Mradi huu unalenga kata ya Mwasekwa, Ilemi na Iganzo. Hivyo tayari maji haya yameshaanza, tunanufaika sisi wananchi. Tunamshukuru sana Rais na mbunge wetu. Mungu ambariki. Tunanufaika sana, maana tulikuwa na wakati mgumu sana kwenye kata zetu hizi ambazo tunazo.
Wananchi wa kata ya Iganzo kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Daktari Tulia Ackson kwa mradi huu. Leo Mwenge umekuja kuzindua mradi huu hapa. Sisi wananchi wa kata ya Iganzo tunashukuru sana kwa sababu 91% ya maji haya wananchi wa kata ya Iganzo wanaitumia. Hivyo basi tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wenzetu wa mamlaka ya maji, waziri wa maji kwa kusikia kilio chetu. Sina mengi sana ya kusema, lakini Mungu awabariki, Mungu ambariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.